Mzee wa data, hii kuelekea dabi ya Kariakoo, kuna mambo kidogo yameibuka.
Naam.
Na hapa nataka nizungumzie kauli ya msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe kwamba kutokana na ratiba mbalimbali za mashindano mbalimbali ya ligi Champions League pamoja na ligi kuu, Ali Kamwe wao wapo tayari kuvunja tarehe ya kilele cha siku ya mwananchi. Yaani kumaanisha Yanga ndio siku yao hiyo ya sherehe zao. Wapo tayari kuvunja tarehe ili sasa wacheze dabi ya Kariakoo kwa sababu kuepukana na nini? Na ratiba za ligi kuu, lakini pia na ratiba za mechi za kimataifa. Sasa swali langu mzee wa data kwamba hii jeuri Yanga wanaitoa wapi?
Kitu cha kwanza naelewa kwa nini amesema hivyo. Amesema hivyo kutokana na tetesi zimeenea kwamba timu mojawapo kati ya zile mbili za Kariakoo, watani wa jadi, inatilia shaka juu ya kufanyika kwa mechi hiyo ya ngao ya jamii inayokutanisha wao Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu kwa tarehe zilizotoka kuzieleza, tarehe 20 Simba wanakucheza dhidi ya Gaborone United, mechi ya kwanza ya hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza dhidi ya Gaborone United kule nchini Botswana. Yanga wao tarehe 21 dhidi ya Wiliete ya Angola watakwenda Angola. Sasa hofu juu ya mbanano wa ratiba ndio ambao imezua mjadala huo. Wao Yanga kupitia mkuu wa idara yao ya habari na mawasiliano kwa umma Ali Kamwe, kama alivyotoka kueleza kwake kwa umma, hicho alichokisema ni kuonyesha kwamba shaka hiyo kwa Yanga haipo, kwamba wao wako tayari kucheza hiyo tarehe 16, lakini pia akatoa hiyo option unayosema kwamba kama tarehe inaonekana kwamba ni mbanano itakuwa na athari zozote kwenye michuano ya kimataifa, wao na watani zao wa jadi Simba, basi wako tayari kusacrifice, kuitoa kafara siku yao ambayo ni ya hitimisho au tuseme kilele cha wiki ya wananchi, ili tu dabi ifanyike. Nadhani ndivyo alivyoeleza na sababu ni hizo.
Naam.
Lakini kwa nini wanakuwa na jeuri hii? Sina hakika kama hii ni jeuri kama unavyoniuliza.
Ndio.
Lakini kama hivyo ndivyo jeuri yenyewe ya kuitaka mechi ya dabi dhidi ya watani zao wa jadi, mechi kali, mechi yenye mvuto, mechi yenye kashikashi nyingi, inaweza kutokana na sababu takribani tatu, Bwana Chris. Ya kwanza juu ya uimara wa kikosi chao, ikihusisha wachezaji waliokuwa nao katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine kwa msimu wa 2024-25 ambao wamewa retain, wamewabakisha katika timu yao. Hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo. Sababu ya pili, wachezaji wapya walionao. Sababu ya tatu inaweza ikawa ni utayari wa kisaikolojia, kwa sababu kwenye mechi zao za hivi karibuni dhidi ya Simba takriban 5 zote Yanga wameshinda dhidi ya watani zao wa jadi. Sasa hizi ndio sababu ambazo kama wewe unaita jeuri, watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level lazima waelewe, wewe kama unaita hiyo ni jeuri, basi jeuri hii inaweza ikawa inasababishwa na sababu hizi tatu zilizotoka kuzielezea.
Hiyo ni jeuri mzee wa data. Hiyo.
Mimi sipo. Sawa.
Sasa mzee wa data, naomba tufafanulie ile sababu ya kwanza ambayo umeisema ni kwamba hiki kiburi Yanga nakitoa wapi, japokuwa nasema sio kiburi, wewe umekataa, ila mimi nasema ni kiburi na jeuri.
Naam. Sababu ile ya kwanza kwamba wachezaji waliokuwa nao katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine kuendelea kuwabakiza, kwamba inaweza ikawa sababu ya hicho unachoita wewe kiburi, ni kwamba kwenye msimu uliopita Yanga wakiwa wametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara 4 mfululizo, tena wakiweka rekodi ya ufungaji mabao, wakifunga mabao 83 ambayo katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu imewahi kufunga mabao mengi kwa idadi waliofunga Yanga msimu uliomalizika 2024-25. Ni kwamba wale waliohusika katika kufanikisha ushindi huo au mafanikio hayo ya Yanga kwenye ligi kuu, lakini pia wakitoa kombe la Toyota kule Afrika Kusini, wakitoa kombe la Muungano, wakitoa ngao ya jamii, wakitoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, wachezaji wake wengi wapo. Yaani tena katika mechi za dabi ya Kariakoo ambayo ya kwanza walishinda bao 1-0 la kujifunga la Kevin Kijiri, la pili wakishinda 2-0 Juni 25, mechi ya mwisho ya msimu 2024-25 kwao, wengi wao wapo hapa. Namaanisha kwa mfano golikipa Djigui Diarra yupo. Namba 2 unazungumzia Israel Patrick Mwenda alianza siku ile, yupo. 3 Shadrack Sakaboka yupo. Mabeki wa kati wote wapo. Nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibra Baka. Katika viungo hapa ndo namkuta Khalid Aucho Doctor hayupo, lakini Mudathir Yahya Abbas yupo, Duke Abuya yupo. Lakini waliokuwa wanacheza kwenye wale watatu katika mfumo wa Yanga baada ya golikipa Ni nne, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye wale viungo wawili wa ukabaji ndipo Aucho hayupo, lakini yupo Duke Abuya. Wale watatu Mudathir haya basi ndo alienda kucheza pale katikati. Wawili wa pembeni Maxi, kulikuwa na Pacome, nakumbuka amini, kulikuwa na Mzize, lakini kulikuwa na Prince Mpumelelo Dube, wote wapo. Kwa hiyo katika wale wachezaji 11, kwa mfano mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo ambayo Yanga walishinda 2-2, anayekosekana katika kikosi kilichoanza ni Aucho peke yake. Moja anakosekana kati ya wachezaji 11 ni around 9%. Kwa lugha nyingine, 91% ya wachezaji wote waliocheza mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo Yanga ameshinda 2-2, wakicheza vizuri sana, wapo. Lakini ndio ambao kwa kiasi kikubwa wameiwezesha Yanga kutimiza mipango yake mbalimbali kwa msimu uliopita, ukiondoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walioishia hatua ya makundi. Hii inaweza ikawa sehemu ya hicho unachoita jeuri, kama sababu ile ya kwanza najaribu kuifafanua. Yes.
Tuende kwenye sababu ya pili mzee.
Sababu ya pili ni kwambia juu ya wachezaji wapya waliowasajili. Yaani kama wale wanaotoka kuwataja, kocha Romain Folz anaamua ndo aanze kikosi cha kwanza, bado Yanga wana kikosi imara sana cha kuweza kuanza dhidi ya Simba, maana ni hao ndio walompa ushindi Hamdi Miloud mtangulizi wake katika mechi ya mwisho msimu uliomalizika 2024-2025. Lakini akiangalia kwenye wachezaji wapya, Yanga management yao wamewezesha benchi la ufundi kuwa na wachezaji bora sana. Hapo nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala aliyekuwa regular starter, akianza mara kwa mara katika kikosi cha watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba kama nahodha yupo. Lakini sio huyo tu, nataja tu baadhi. Ukienda mbele kidogo kuna Musa Balakonte, kiungo anatoka CS Sfaxien ya Tunisia, yupo. Lakini ukienda tena mbele kidogo unamkuta Celestin Ecua, mchezaji aliyechangia mabao 23 katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, kwa maana ya alipokuwa katika Zoman FC mzunguko wa kwanza ligi kuu ya Ivory Coast, ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika, alifunga mabao 7 assist 4. Akajiunga na ASEC Mimosas akafunga mabao 6 assist 6, ndio maana unapata jumla mchango wake wa mabao 23. Ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana, ni MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast katika baadhi ya vyanzo. Yupo anatokea upande wa pembeni kushoto ama kulia. Lakini yupo Lassine Kouma, mchezaji aliyetoka katika klabu ya Stade Malien akiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Mali, alikuwa kwenye kiwango bora, ametoka kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, huyu Lassine Kouma. Lakini ukienda mbele kwa washambuliaji pia unamkuta Andy Bobwa Boyeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyekuwa katika klabu ya Sekhukhune United kule katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, akisaidia kumaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Yupo, urefu wake around 56, ashawahi kuwa MVP katika ligi kuu ya Zambia msimu wa 2022-2023 akiwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia akifunga mabao 18, na katika mwanzo wa msimu kwenye mechi ya walioalikwa Yanga Rwanda, katika mechi dhidi ya Rayon Sports walishinda mabao 3-1. Yeye alifunga bao, alitoa assist, ameanza na mguu mzuri. Yupo hapa, nimetaja tu baadhi ya wachezaji. Wapo wachezaji wengine kadhaa akiwemo kina Offen Chikola, wapo Abubakar Ninju, Casemiro na wengineo. Sasa wakichanganyika na wale ambao nimetoka kutajia ambao Yanga wamewezesha wameweza kuwashawishi wakabaki, maana Yanga bado imara sana. Hii nayo ni jeuri inawafanya wahitaji mechi ya dabi ya Kariakoo wakati wowote, kama ni hiyo Septemba 16 au kusitisha kilele cha siku yao ya wananchi. Lakini sababu ya tatu nilokueleza ni juu ya mwendelezo wa kisaikolojia. Yanga mechi tano zilizopita dhidi ya Simba kwenye michuano mbalimbali wameshinda zote. Tukianzia katika ligi kuu Tanzania bara walishinda 5-1 mzunguko wa kwanza msimu wa 2023-24, mzunguko wa pili wakashinda 2-1. Jumla katika msimu wakashinda 7-2. Lakini katika ngao ya jamii wakashinda bao 1-0, bao la Maxi Mpia Nzengeli. Lakini katika mechi mbili za ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024-25, ya kwanza walishinda 1-0, bao la kujifunga la Kevin Kijili. Ya pili Juni 25 ndio nilitoka kuelezea wakashinda 2-0. Ukiangalia mechi tano zote Yanga wameshinda, ufanisi ni 100%, wakifunga mabao 11, wakiruhusu mabao mawili tu. Yani wakati wanashinda 5-1 na wakati wanashinda 2-1. Katika mechi tano mfululizo dhidi ya mpinzani ambaye umemfunga zote, inaweza kukupa jeuri kisaikolojia kwamba aje tu, kwa sababu bado unaamini kwamba yale mafanikio uliyopata katika mechi tano zilizopita yanakupa jeuri kwamba na hii pengine unaweza ukashinda. Kwa swali lako, jeuri Yanga wanatoa wapi? Kwa mtazamo wangu, hicho wanachoita jeuri wanakitoa katika maeneo haya matatu natoka kueleza. Kwa kukumbushia tu, ni wachezaji Bora walioonyesha kiwango cha juu katika msimu uliopita 24-25 wamewabakisha wengi kwa asilimia 91 kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza dhidi ya Simba katika mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wachezaji wapya walioongeza katika kikosi chao kwa ajili ya kuongeza uimara kutimiza mipango yao kwa msimu wa 2025-26 nao wanawapa jeuri, lakini pia mwendelezo wa kushinda mfululizo katika mechi tano zilizopita inawafanya wajione wanao uwezo wa kushinda tena na kushinda tena.
Nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani jazilan.